Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wabihi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Mashara almuslimin, ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na silsila yetu ya durusul imania, kuangalia katika mambo ya imani, na tulikuwa tumeishia kuhusu kutaja katika baadhi ya adilla, katika baadhi ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala, katika maneno ya Allah. Tukasema katika Qur'ani kulikuwa kuna aya zaidi ya 56 ambazo zinazungumzia taarifa ya imani kwa mujibu wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba muumini hawezi kwenda peponi pasina amali, na ndio tukasema ndio taarifa ya imani ya Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini tukataja hizo aya kwamba kila aya ukisoma katika hizi 56 utakuta illa alladhina amanu wa amilu salihati. Hakuna imani ya kutamka peke yake pasina matendo. Sasa hebu tuangalie akwali za ulama kuhusu wanasemaje kuhusu wao ndio walioifahamu Qur'ani, majahabidha wanachuoni wetu Ahli Sunna wal Jamaa, kuanzia maswahaba na tabi'in, wao taarifu yao ya imani ni ipi? Nao wanasemaje? Je, mtu inatosha peke yake yeye kuitakidi tu kwa moyo na pia na kutamka kwa ulimi la ilaha illa Allah peke yake, hiyo inatosheleza kweli mtu awe ni mu'min ili aende peponi? Lakini wakati tulipokuwa tumetaja katika taarifu ya imani ya Ahli Sunna, hakika katika imani ya Ahli Sunna, katika taarifu ya imani kuna makundi mengi kuhusu waliokosea taarifu hii, lakini madhhab Ahli Sunna wal Jamaa kuhusu hili wao ndio wako vizuri katika hilo. Wanasema wal iman qawlu bil lisani wa amalu bil arkani wa aql bil jinan yazidu bit ta'a wa yanqusu bil isyan. Na tukataja aya nyingi kuzungumzia hilo, lakini pia tukataja madhhab Ahli Sunna wal Jamaa wanasema anna al imana qawlun wa amal wa i'tiqad. Imani ni qaul, ni kutamka la ilaha illa Allah, wa amal, na matendo lazima yawepo, wa amal wa i'tiqad. Wa hadha biijma'i salaf, kama ambavyo tutaona tutataja baadhi kwamba wanasemaje kuhusu taarifa ya imani itikadi, kwa sababu moyo una yale ambako na mambo ya moyo, yale ambayo moyo unatakiwa uitakidi, yale ambayo inaitakidiwa katika moyo, na moyo una maneno pia. Kwa madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa kwamba anna al-imana qaul, imani ni kutamka la ilaha illa Allah, na imani kuna amal, matendo ni katika imani, na pia vile vile matamko ni katika imani, na itikadi ni katika imani. Kwa hiyo imani zote hizo kuanzia moyoni. Kwa hiyo kuna matendo ya moyo, kuna maneno ya moyo, kuna maneno pia katika ulimi, pia matendo ni katika imani, kama alivyosema salaf, na hadha bil ijma. Qala al-Bukhari, Imam Bukhari amesema fi kitabi Khalq Af'al al-Ibad, anasema adraktu alfan min al-ulamai kulluhum yaquluna al-iman qawlu wa amal. Imam Bukhari anasema nimewakuta, nimewadiriki wanaochuoni zaidi ya 1000, akaanza kuwataja sehemu mbalimbali, wote katika Khurasani, katika kadha, akataja kila sehemu ambazo tayari amekuta wanaochuoni wote niliokuta wote, kulluhum yaquluna, wote walikuwa wakisema al-iman qawlu wa amal, imani ni kauli na matendo. Na hawa wanaochuoni tutajaribu kuwataja baadhi, hatutaweza kuwataja wote, lakini baadhi angalau tuweze tutatosheka na idadi hii ambayo tutahitaji. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa kwamba iman maana yake ni kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi na amali na matendo vile vile. Kwa hiyo lakini katika baadhi ya mapote sasa wamepinda katika imani. Mfano pote ambalo limepinda katika imani, madhhabu al-Jahamia, wao muumini ni wao muumini kwao ni yupi? Wayusamuna ghulata al-murji'a, au waweza ukawaita ghulatu min al-murji'a, ambao wametoa matendo katika imani. Wao taarifu yao ya imani Muumini kwao ni yupi? Wanasema taarifa ya imani, wal imanu indahum almaarifa wal ilmu faqat. Imani kwao ni mtu tu kumjua Allah, kuwa na elimu ya Allah yupo, basi huyo ni muumini. Hii ni katika ghulatu min almurji'a. Wala yudkhiluna ghayrahu fi musamma al-iman, au wala yadkhuluna, wala yudkhiluna, wala hawaingizi kitu kingine katika imani. Kwa matendo sio katika imani. Faman arifa Allah, kwao manake murji'a, ghulatu min almurji'a, jahamia hawa. Faman arifa Allah, aliyomjua, atakayemjua Allah, anafahamu Allah yupo, wa alima billah, fahuwa mu'minu kamilul iman. Yeyote ambaye anajua Allah yupo, basi huyo ni muumini, imani yake imekamilika. Kisha hii ndio taarifa ya imani ya Jahamia, kwamba ni kule tu mtu akimjua tu Allah, Allah yupo, basi huyo ni muumini. Hii ni taarifu ya kundi hili ambalo limepinda katika taarifa ya imani, na kundi hili ndio lilifika katika hata kusema Qur'ani ni makhluq, Qur'ani ni kiumbe, sio maneno ya Allah. Ni kundi hili hili. Sasa Ibn Battah katika kitabu chake Ibanatul Kubra ametaja taarifu yao ya hawa, akataja madhehebu ya kundi hili la Jahamia ambayo limepotoka katika imani. Lakini pia wadhakara wa aidan Ibn Taymiyyah, pia Ibn Taymiyyah ametaja hili kundi kuhusu taarifu yao ya imani kwamba ni mtu kumjua Allah tu basi. Katika kitabu chake Ibn Taymiyyah amelitaja katika kitabu chake Al-Iman katika Majmuu al-Fatawa Babul Iman. Kisha ametaja hili hili wadhakara wa Abu Yala fi kitabi al-Iman, na Abu Yala pia ametaja hili kundi katika kitabu chake cha Iman katika Babul Iman vile vile. Wadhakarahu Abu Ubaida fi kitabu al-Iman, Abu Ubaida katika mlango wa imani pia amelitaja hili kundi al-Iman. Wadhakarahu Abu al-Hasan al-Ash'ari fi kitabi al-Iman, katika maqalat islamia ukifungua katika kitabu al-Iman ametaja kundi hili. Lamma dhakara itikadat al-murji'a au lamma dhukira, lilipotajwa kundi au lilipotajwa itikadi za hii kundi murji'a, alipotaja lamma dhakara, alipotaja itikadi za murji'a akasema wayalzam min kalamihim, inalazimu katika maneno yao kwamba kusema muumini ni kule tu taarifa yao, man arifa Allah wa alima billah, ni yule aliyomjua Allah tu basi atakuwa ni muumini. Katika maelezo haya yanalazimu anna ibilisa mu'min, na ibilisi pia atakuwa ni muumini, liannahu yaarifu Allah, kwa sababu ibilisi pia anamjua Allah. Kisha katika lawazim ya maneno yao haya kwamba yeyote anamjua Allah ni muumini, wayalzam minhu anna fir'auna, italazimu kwa maelezo yao haya na taarifu yao hii pia hata Firauni ni muumini, wa Quraishan, hata Makuraishi pia ni waumini, kwa sababu wanamjua Allah. Ukiwauliza Qur'an inasema, ukiwauliza washirikina wa Maka, man khalaqa samawati wal ard, aliumba mbingu na ardhi, wanasemaje? Wanasema Allah, wanathibitisha ni Allah. Kwa italazimu katika taarifu yao hii, kisha hata Firauni ni muumini na Makuraishi pia watakuwa ni waumini, wa Aba Talib, na pia Abu Talib atakuwa ni muumini min ahli al-iman, lianna indahum al-ilm, kwa sababu wote hao tuliowataja, Firaun wana elimu kwamba kumjua Allah yupo, Makuraish kama Qur'ani inavyosema, ukiwauliza aliyeumba mbingu na ardhi ni nani, watasema ni Allah, watakuwa waumini. Abu Talib alikuwa anamjua Allah pia, hata Mtume alikuwa anamjua pia, atakuwa ni muumini. Walidhalika, na kwa hili, kwa taarifu hii mbovu mbaya, sumu ghulata almurji'a, wakaitwa waliochupa mipaka katika irja, ghulata min almurji'a. Kwa hili ni kundi la kwanza ambalo limekosea katika taarifa ya iman na likatoka likawa nje na msimamo katika mambo ya itikadi, msimamo wa ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo hili kundi liko nje na madhhab ya ahli sunna wal jamaa kuhusu taarifa ya imani. Lakini kundi la tatu ni al-Karramia, nao indahum al-iman qawlu lisani faqat, kwao muumini kwao ni kule kutamka tu kwa ulimi la ilaha illallah, basi kwao pia ni muumini. Fala yadkhuluna at-tasdiqa wa inma huwa al-ma'rifa ma al-qawl, wao hawaingizi kwamba mtu ili awe ni muumini lazima asadikisha kwa moyo, atamke kwa ulimi.
Wao sio hivyo, bali taarifu kwao ya imani kwao ni nani? Ni yule indahu al-imani qaul bil lisan faqat, mtu akisema la ilaha illallah kwa ulimi tu, hata kama hajasadikisha. Wa inma huwa al-ma'rifa ma al-qaul, mtu kuwa anamjua Allah na akatamka la ilaha illallah, hukwao ni muumini. Kwao faman arifa Allah wa qala bilisanihi kalma tauhid, atakayemjua Allah baada ya kumjua Allah yupo na akasema kwa ulimi wake kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, akasema fahuwa mu'min, huyo atakuwa ni muumini. Na ni kundi hili limechupa mipaka na liko nje na msimamo wa ahli sunna wal jamaa kuhusu taarifa ya imani. Kwa hiyo muumini kwao wanamuangaliaje? Ni yule aliyomjua Allah na akatamka kwa ulimi wake la ilaha illa Allah, basi kaishia hapo, hakuna amali, hakuna matendo, huyu ni muumini. Wahum yaquluna, wao wanasema anna almunafiqa mu'minun, hata munafiki ni muumini. Wa hadha nassu kalamihim li'annahu yaquluna, wanasema la ilaha illa Allah, kwa sababu hata hawa wanafiki pia wanasema la ilaha illa Allah. Wa fil akhirah kufaru mukhalladuna, lakini akhira watakuwa ni makafiri mukhalladuna. Wa fi dunya mu'minuna, duniani watakuwa waumini. Wa hum yatuna fil martabati thaniya, hawa wako katika nafasi ya pili katika fika baada ya ghulat min al-murji'a, ni irjia pia ni murjia hawa, lakini wako katika nafasi ya pili. Kwa hiyo taarifu yao ya imani karamia, kwao muumini ni yule aliyotamka baada ya kumjua Allah yupo na akatamka la ilaha illallah akaishia hapo, huyo atakuwa muumini. Nao pia kundi hili limeenda kinyume na msimamo wa salafu swale kuanzia maswahaba na tabi tabiina, kama ambavyo tutaona. Hilo ni kundi la pili ambalo tumetofautiana nalo katika taarifa ya imani. Kwa hiyo katika taarifati za imani hapa ndio utajua muumini ahli sunna ni kina nani na makundi mengine ni kina nani. Kwa hiyo nalo hili kundi la pili tumetofautiana nalo nao katika taarifa ya imani. Imani kwao ni nini? Ni kumjua Allah na kutamka kwa ulimi la ilaha illallah. Kwa hiyo mtu awe na tahadhari kubwa. Tunazungumzia haya ili ahli sunna ujijue uko wapi, taarifa yako ya imani ni ipi. Kwa hiyo tunapotaka kuzozana na mtu au tukafanya munadhara au tukajadiliana naye, kwanza tumjue yeye ni nani, yuko katika kundi gani. Na katika namna ya kumjua itabidi kwanza taarifa yake ya imani ni ipi. Je, imani kwake ni tasdiki ipi? Tasdiki kusadikisha peke yake, au imani kwake pia ni kumjua yoyote aliyomjua Allah ni muumini, au imani kwake muumini ni yule ambaye anaotamka tu la ilaha illallah akaishia hapa la ilaha illallah, au vipi? Hapo katika kumuuliza ndio unaweza kumfahamu huyu yuko katika pote na katika kundi gani. Madhhabu ya nne, madhhabu al-Ash'ira, ya Ash'ira nao wahum fi babi al-iman murji'a, nao katika mlango wa imani nao ni murji'a. Wa qawluhum qaribu min, na kauli yao iko karibu zaidi na kauli ya Jahamia, na hasa tukizungumzia Ashaira na wamegawanyika, lakini tuzungumzia pia kuna ghulat, kuna Ashaira pia ambao wamechupa mipaka wakaenda kinyume hata na wale Ashaira wa mwanzo. Lakini Ashaira nao min qawli Jahamia wa in kanu ahsan minhum bi'tibar, japokuwa Ashaira wana nafuu zaidi kuliko wengine, illa annahum adafu ma al-ma'rifa at-tasdiq, isipokuwa wao wameongeza katika taarifa ya imani kwamba muumini kwao ni al-ma'rifa, ni kumjua Allah, al-ma'rifatu wat-tasdiq. Manake huwa al-ma'rifatu al-imani indahum huwa al-ma'rifatu wat-tasdiq, imani kwao ni kumjua Allah na kusadikisha. Faqalu, wakasema hivi. Kwa hiyo imani kwao muumini ni al-ma'rifatu wat-tasdiq. Na hawa ni katika Ashaira ambao ghulatu min al-ashairi waliochupia mpaka, ambao hawaendi hata na Ashaira wala wengine hata wale wa mwanzo pia. Ashaira nao wamepotoka katika taarifa ya imani. Nao faqalu al-iman, wanasema imani kwao huwa al-ma'rifatu wat-tasdiq. Hilo pia nalo ni kundi katika kundi la tatu. Kundi la nne, Maturudia, kundi hili Maturdi au Maturidi, kundi hili Wahum taifatu min almurji'a, pia ni kundi katika murji'a. Wa madhhabuhum anna al-iman huwa al-ma'rifa biidafati ila al-iqrar wa tasdiq. Imani kwao maarifa ni kumjua Allah, na pia lakini wao wameongezea na al-iqrar, kukiri kwamba Allah yupo, wa tasdiq na kusadikisha. Walakin la yudkhiluna al-amala fi musamma al-iman, hawaingizi matendo katika imani. Hum fi hadha, au katika hilo pia. Na pia hili ni kundi katika kundi ambalo pia tunatofautiana katika taarifa ya imani. Lakini pia kundi la sita murji'atul fuqaha, ni murji'atul fuqaha, na msimamo wao fil iman anna alqawla wat-tasdiq ma ba'd a'mali alqulub, hakika qaul na kusadikisha pamoja na baadhi a'mali alqulub, na baadhi ya matendo ya moyo, kalmahabbat, kama vile kumpenda Allah, wata'dhim, na kumwadhimisha Allah, kufanya hiyo Allah ni mkubwa kuliko kile kitu, wa adami istighfafi, na pia kuto kunyongesha katika baadhi ya mambo. Fal iman, imani kwa murji'atul fuqaha ni qaulu wa itiqadi, ni kauli, ni kutamka la ilaha illa Allah na kuitakidi, wa baadhi a'malul qulub, na baadhi ya matendo ya nyoyo. Haya pia ametaja, dhakara anhum al-Ash'ari fi kitab Maqalat al-Islamiyin. Ash'ari, Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ametaja katika kitabu chake Maqalat al-Islamiyin, lamma takallama an al-Murji'a, alipozungumzia Abu al-Hasan al-Ash'ari Murji'a. Waqala Ibn Taymiyyah fi kitab al-Iman, pia amesema hivi. Kwa hiyo makundi mengi katika taarifa ya imani wamepotoka, makundi mengi wamepotoka katika taarifa ya imani. Na katika baadhi pia murji'atul muasir, kuna hata murji'atul muasir wengine pia wana imani hiyo pia. Yeyote anaotoa matendo katika imani pia anaweza akatoka katika kundi hili la ahli sunna wal jamaa, kwa sababu kuna ambao baadhi ya makundi pia wamepotoka katika imani, katika taarifu za imani. Na kwa hiyo matendo lazima, kama tulivyosema, matendo lazima yawe ni katika imani. Yeyote atakayetoa matendo katika imani anatoka katika madhhab, katika manhaji ahli sunna wal jamaa, katika taarifu yake hii. Na baadhi ya murji'atul muasir pia wengine pia wanatoa matendo katika imani, wayadkhulu, lakini wengine wanaingiza matendo katika imani vile vile. Kwa hiyo yeyote atakayetoa matendo katika imani, katika wengine kama murji wa hivi sasa au wa zamani, ataungana murji wale wa mwanzo, kama ilivyokuwa makhawarij wa hivi sasa ataungana makhawarij wa mwanzo vile vile. Wa aktharuhum, lakini wengi katika murjia almuasir yudkhiluna al'amala fi musamma al-iman. Murjia wa hivi sasa wengi wao wanaingiza matendo katika imani, kwa sababu wao fahaula indahum al-iman huwa al-ma'rifa, imani kwao ni kumjua Allah, wa aidan litasdiq, pia kusadikisha Allah, wal iqrari, na kukiri. Wala yudkhiluna al-amala fi musamma al-imani, baadhi hawaingizi matendo katika imani. Wa hadhihi firqatun fihim, na ili kundi pia wapo, lakini aktharuhum, wengi wa murji hivi sasa, yudkhiluna al-amala fi musamma al-iman, wanaingiza matendo katika imani. Walakin al-a'mal laysat shartan, walakin lakini al-a'mal, matendo sio sharti, inma hiya shartu lilkamal. Kwa hiyo matendo sio sharti katika imani, bali ni sharti likamali imani. Matendo kwao ni shartu likamali imani, yani sharti kukamilika imani. Yule mtu ambaye tayari hana matendo atakuwa ni mu'min nakisul iman, na hii pia ni itikadi mbovu. Kwa hiyo matendo, sisi tunasema ahli sunna wanasema matendo ni katika iman, ni shartu min al-iman. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa muumini kama hana matendo. Lakini sasa murjiatu wengine ambao ni muasir, kama ilivyokuwa katika mahawari hivi sasa, murjiatul muasir wao wanasema wana taarifu yao hii. Kwa hiyo matendo wamejalia ni hawakufanya ni shartu min al-iman, bali wamefanya ni shartu fi kamali al-iman, ni sharti kukamilika imani. Kwa hiyo mtu atakuwa kama katamka la ilaha illa Allah na akakiri kwa ulimi na akatamka na akaswadikisha, hata kama hana matendo, huyo haswali, hafungi, hana matendo yoyote zaidi ya kuitakidi na kutamka, huyu kwako murjiatul muasir atakuwa huyo ni mu'minu naqisul iman, ni muumini imani yake imepungua. Na hii ni kinyume na madhhabu ya ahli sunna wal jamaa. Wala yukaffiruna bil a'mali wa innama al-kufru indahum al-istihlal wa takdhib. Wao hawakufurishi kwa maana hakuna matendo ya kufuru. Kwa hiyo kafiri kwao ni kule kuhalalisha peke yake, mtu paka ahalalishe paka akadhibishe. Na haya ndiyo haya kibal ulama, akiwepo kina Sheikh Fauzani kama ambavyo tutakuja kuzungumza na kunukuu katika baadhi, hata akiwepo pia katika mashehe wengi ambao tayari wa ahli sunna hivi sasa vile vile, ambao kina Fauzani, kina Uthaimini, kuna Ibn Baz, wote wanachuoni hawa wao wamekuja wakalizungumzia hili kundi ambalo linatoa matendo katika imani, wakaliita ni katika kundi la Murjia, kama ambavyo tutathibitisha hilo. Kwa wala yukafiruna bil a'mal inma al-kufru indahum al-istihlal wa takdhib, yani ukafiri kwao ni mtu paka kuhalalisha na kukadhibisha basi. Kwa hiyo kufru takdhib wa istihlal. Wa inma hiya shartu lilkamali, kwa hiyo kwao matendo ni sharti ya kukamilika imani, lakini si sharti ya kusuhi imani. Na hapo ili kundi nalo ni kundi limepotoka, nalo kundi hili mtu yeyote hata akifanya kufuri aina gani, kwa kufuru hakuna jambo la kufuru katika matendo. Kufuru peke yake iko katika moyo basi. Kisha tunakuja katika kundi lingine al-Khawarij wal Mu'tazila. Kuna kundi pia la Khawarij na Mu'tazila pia nao wamepinda katika imani. Indahum anna al-imana qawlu wa amal. Makhawarij na Mu'tazila, mahakika imani ya taarifa yao ya imani, anna al-imana, hakika imani ni kutamka qaul, kutamka la ilaha illa Allah wa amal, na matendo. Makhawarij wa itiqad kama madhhabi salaf, na wanaitakidi kwamba kama msimamo wa salaf kwamba wao wanaingiza matendo katika imani, illa anna maana al-amal, isipokuwa wao maana ya matendo indahum kullu ta'at, ay kullu ta'at iman, wao wanaona kila toa ni iman, wa kulluha shart fil iman, na toa yote matendo yote ni katika sharti ya kusui imani. Wa yakfuru idha taraka, mtu akikufuru anaacha. Hapa ndio hao makhawarij pia tunatofautiana nao. Kwa wao makhawarij kwamba kwao hakuna kitu kinachoitwa kabairi dhunubu kwao. Makhawarij matendo yote mtu aliyoamrishwa kuyafanya yote ni misingi katika misingi ya imani. Kwa hiyo kwao hakuna madhambi makubwa. Kwao madhambi makubwa yote ni kufuru. Na hapa ndio wakawakufurisha Waislamu, kwa sababu akivana, ukimwona Muislamu amezini kwao ni kafiri. Ukiona Muislamu ameiba kwao ni kafiri. Ukiona Muislamu kwao ameingia katika hata akasema uongo kwao ni kafiri. Na kundi hili pia likawakufurisha Waislamu waliotamka la ilaha illa Allah, hali ya kuwa na taarifa ya iman, wakaitakidi la ilaha illa Allah na wakatamka na ulimi na wana matendo, lakini wakavaana na mambo ya kufuru, kama vile Muislamu akazini, Muislamu akaiba, Muislamu akachukua riba, Muislamu akasema uongo. Matendo yote kwa makhawariji ni kufuru, na kwa sababu ni kufuru wakawakufurisha Waislamu kwa kabairi dhunub, kwa mazambi makubwa, na kisha wakahalalisha damu zao, na mwisho wakawaita ni makafiri, na mwisho hata kuwaua. Kwa hiyo kundi hili nalo kundi la Khawarij, makhawariji wa mwanzo na makhawariji wa hivi sasa, ambao wana itikadi hii ya kuwakufurisha Waislamu wakivaana na madhambi makubwa, nalo hili kundi katika makundi yaliyopinda ni kundi ambalo haliwezi kuingia katika makundi ambayo tunasema ya Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu khawariji wa mwanzo na makhawariji wa hivi sasa. Kwa hali hiyo sasa, kwa hiyo yeyote atakayetoa matendo katika imani, huyu tayari ametoka katika manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa baada ya kutaja taarifati kwa ufupi za makundi, hapa nimetaja baadhi ya makundi, tusijamaliza yote, lakini katika tumesema sasa tukiwa katika kitabu chetu cha sharia na tumetaja aya zaidi ya 56 kwamba mtu hawezi kuwa muumini mpaka matendo aingize matendo katika imani. Na matendo yamegawanyika. Kuna matendo ambayo yanaingia katika usulul imani, katika misingi ya imani, na kuna matendo ambayo yanaingia katika wajibatul imani, matendo yanayoingia katika wajibu wa imani.
Matendo yanayoingia katika misingi ya imani, maana mtu pasina haya matendo hawezi kuwa Muislamu. Kama vile hayo ni matendo yanaingia katika misingi ya imani. Kuna matendo yanaingia katika wajibati al-iman, kana kama tunasema katika ahli sunna wal jamaa tuna usulul iman, kuna misingi ya imani. Mtu hawezi kuamini, kama vile kumpenda Allah katika mambo ya moyo, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo pia, kuhakikisha Allah subhanahu wa ta'ala kile alichokiamrisha tunakifanya, kile alichokikataza katika ile misingi ya imani. Na hapo ndio inaingia katika mambo ya itikadi ambayo tutaendelea nayo, tutakuja kuyaona haya ambayo yanaingia katika misingi ya imani. Lakini kuna matendo ambayo yanaingia katika wajibatul iman, labda umeambiwa kwamba katika mambo ya wajibu kuyafanya uyafanye, kama hutayafanya umeacha wajibu katika wajibu wa imani, na bado wewe ni Muislamu, utakuwa umeingia katika kabairi dhunub. Mfano, umeambiwa wewe katika wajibu wa imani yako lazima ufanye baadhi ya matendo, utenda matendo, uswali, ufunge, utoa zaka, ni wajibu katika wajibu matendo ambayo ume katika imani. Na hapa manaka katika swala, je, swala inaingia katika usul, katika misingi ya imani, au inaingia katika mambo ambayo ni wajibu katika wajibatul imani? Na pia tutayaona katika darasa hii. Qala Muhammad ibn al-Husayn, mayyazu rahimakumullah au mayyizu rahimakumullah qawlan maulakumul karim. Jamani, mtabidi sasa mtenganishe Allah warehemu kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal dhakara al-iman fi mawdhi wahid min al-Quran illa waqad qarana ilayhi al-amal salih. Allah hajataja imani katika aya yote ukisoma isipokuwa ndani yake anakutanisha na amalu salih, na matendo. Kwa hiyo ukikuta aya zinataja imani illa alladhina amanu, utakuta waamilu salihat, kama ambavyo tumesoma katika darasa zilizopita. Lakini pia vile vile fa akhbara jalla thanau bi anna al-kalima tayyib haqiqatahu. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja katika aya mbalimbali ambazo tutaziona, utaona kwamba mfano katika An-Naji huyu Abu Ubaida annahu samia al-Hasana yaqul qala qaumun ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walisema juu katika wakati na zama za Mtume alayhi salatu wasallam, katika wakati wa Mtume walisema inna lanuhibbu rabbana, sisi tunampenda Mola wetu. Watu walisema katika wakati wa Mtume hivyo. Faanzala Allah ta'ala, Allah akateremsha bidhalika Qur'anan Qur'an. Allah akateremsha aya hii, bismillahir rahmanir rahim, billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Akateremsha hii aya, qul, Muhammad waambie, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. In kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli, ikaja in shartia hii, ikiwa kweli sharti imekuja, kama nyinyi mnampenda Allah fattabi'uni. Katika jawabu sharti imekuja waqiatu bil fa, kwamba in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah fattabi'uni, nifuateni. Kwa hiyo hapa maanake kudai tu kwa ulimi nini mimi nampenda Allah haitoshelezi. Fajala ittibaa nabii sallallahu alaihi wasallam alaman lihubbihi, hapo kukawekwa hakika kumfuata Mtume sallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama na ni dalili ya kwamba wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhaba man khalafahu, atakayesema anampenda Allah hamfuati Mtume, huyo atakuwa ni muongo. Thumma jala ala kulli qawli dalilan min al-amal, kisha kukajaliwa kila kauli kuna dalili ya matendo yusaddiquhu, yani kila kauli unayotamka kuna dalili ya matendo yanasadikisha kauli yako hiyo yoyote, na kuna amali yukadhibu au matendo ambayo yanakadhibisha kauli yako hiyo. Wa idha qala qawlan hasana, mtu akisema kauli nzuri, wa amila amalan hasana, na akatenda matendo mazuri, rafa Allahu qawlahu biamali, Allah atanyanyua kauli yake hiyo kwa matendo yake. Wa idha qala qawlan hasana, na akisema akitamka kauli nzuri, Wa amila amalan hasana, na akatamka au akatenda matendo mazuri, radda Allahu qawla ala al-amal, wadhalika fi kitabi Allah ta'ala, na hiyo ndio katika kitabu cha Allah ambacho Allah asema ilayhi yas'adu al-kalmu tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Kisha shekhe akaendelea katika kuzungumza kwamba lazima kila aya ukizisoma utakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia matendo ndiyo katika iman na ndio sababu ya mtu kumpeleka peponi. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Az-Zukhruf aya ya 67 mpaka 62 mpaka 67, Allah anasema watilka aljannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun, na hiyo ndio pepo ambayo Allah anaorithisha, ameorithisha, lakini kweli ameorithisha kwa sababu gani? Bima kuntum ta'malun. Hapa amali imetaja kwa yale mliyoyafanya, bima kuntum ta'malun, kuna amali hapa. Kwa hiyo pepo huwezi kupata mpaka amali ipatikane, na amali katika imani na katika matendo. Kuna matendo ambayo yanaingia katika usulul iman, na kuna matendo mengine yanaingia katika wajibatul iman, na kuna matendo mengine yanaingia katika mustahabbat katika iman. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mfano katika surati Turi mfano aya 17 mpaka 19, Allah asema innal muttaqina fi jannati wa na'im, innal muttaqina fi jannati wa na'im fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhabal jahim kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Baada ya kutaja innal muttaqina fi jannati wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika janna, katika pepo na neema mbalimbali. Akataja kutakuwa na matunda na Allah ataukinga na adhabu ya moto, lakini mwisho wataambiwa kulu washrabu, kunyweni katika pepo na kunyweni hani'an bima kuntum ta'malun. Amali hapo hakuna kuitakidi peke yake kuna kuingiza peponi, haya bima kuntum ta'malun. Lakini pia Allah anasema katika surati Mursalat, wal mursalat urfa, aya 41 mpaka 43, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, alafu kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Manake kawataja muttaqin watakuwa katika fi dhilali wa uyun, lakini mwisho akaambiwa kulu, na watakuwa na starehe na wanafurahi, lakini akaambiwa kulu washrabu, kunyweni na kunyweni. Kwa nini? Bima kuntum ta'malun, amali hapa. Qala Muhammad ibn al-Hussein kullu hadha yadullu al-aqil ala anna al-imana laysa bitahalli wala bitamanni. Yote tuliyosoma yafahamishe kwamba imani sio tu kujipamba na kutamani, walakin ma waqara fi al-qulub wa saddaqatuhu al-a'mal. Imani lazima inaanza moyoni na matendo yasadikisha ambacho kiko moyoni. Kila ambacho kitakaa katika moyo na matendo yasadikishe imani yako ambayo iko moyoni, matendo yasadikishe. Kadha qala al-Hasan wa ghayruhu. Kisha fa ana baada hadha adhkuru ma ruya. Sasa nataka nikutajie iliyopokelewa kutoka ruya ani Nabii sallam wa an jamaati wa min ashabi, kilichopokelewa ruya ani Nabii sallallahu alaihi wasallam wa an jamaat min ashabi, kilichopokelewa kwa Mtume alayhi salatu wasalam na pia na kikundi katika maswahaba wa Mtume, wa an kathiri min at-tabi'in, na wengi katika tabi'in, anna al-imana tasdiqun bil qalb wa qawlu bil lisan wa amalun bil jawarih wa man lam yaqul indahum bihadha faqad kafar. Sasa tutaanza kunukuu nukuu ambazo za salafu waliotangulia. Hakika imani kwao hao tuliotaja, kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambayo tumetaja kwa Qur'ani katika aya nyingi, lakini katika hadithi sasa tunaanza kuzitaja kilichopokelewa kwa Mtume alayhi salatu wasalam na kwa maswahaba wake, wanafunzi wake kwa ujumla, na wengi katika tabi'in na wanafunzi wa maswahaba na tabi'in. Itikadi yao katika hili, anna al-imana at-tasdiq, anna al-imana at-tasdiq bil-qalb, anna al-imana tasdiqu bil-qalbi, imani ni kusadikisha kwa moyo, wa qawlu bil-lisan, na kutamka kwa ulimi la ilaha illallah, wa amalu bil-jawari, na pia matendo. Tuone unaanza matendo yako, unaanza matendo uingize katika iman.
Matendo ni sharti fi sihhati al-iman, sio sharti fi kamali al-iman. Matendo ni sharti ya kusui iman, sio sharti ya kukamilika iman. Kwa hali hiyo tunaanza iliyopokelewa mfano katika sanad imekuja ndefu, hadathana Abdussalam, kaja ndefu, kaja paka an Jafar ibn Muhammad an abihi an Ali ibn Hussein an abihi an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ali kapokea hadithi, amepokea Ali an Ali ibn Abi Talib qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-imanu qawlun bil-lisan wa amalu bil-arkan wa yaqinu bil-qalb. Hii riwaya hiyo, riwaya hii rawahu Ibn Majah, lakini ukiona katika Sunan Ibn Majah ameidhoofisha, dhaif katika Ibn Majah, na sisi tusema tutaka tutaje riwaya sahihi. Sasa hii ya kwanza Ibn Majah, ukiona katika Ibn Majah ukurasa huo utakuta ukurasa 65 kwa mujibu kitabu changu kwamba dhaif, unzur dhaif Sunan Ibn Majah vile vile. Lakini pia katika riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud an Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud qala, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Mas'ud wamesema la yanfa'u qawlu illa bi'amalin wala 'amala illa biqawlin wala qawla wa 'amala illa biniyatin wala niyata illa bimuwafaqati sunnah. Maneno ya aliyopokea itikadi ya Ali na Abdullah ibn Mas'ud qala, wamesema watu wawili, msimamo wao ni upi? Wanasema la yanfa'u qawlu illa bi'amal, hainufaishi, haisaidii kutamka la ilaha illa Allah peke yake illa bi'amal, mpaka kupatikane matendo, kwa sababu matendo ni katika imani, ni shartu min al-iman. Wala amala illa biqauli, wala hakuna matendo tu peke yake, lazima mtu atamke la ilaha illa Allah. Wala qaula wala amala, wala kutamka la ilaha illa Allah na kutenda illa binia, lazima kupatikane nia pia. Wala niyata illa bimuwafaqati sunna, na nia peke yake pia haitoshelezi, lazima uafikiane na sunna kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha qala Abu Hayyan qala sami'tu al-Hasan, nilimsikia Hasan al-Basri yaqulu, akisema al-imanu qawlun wala qawla illa bi'amali wala qawla wala amala illa biniyatin wala qawla wala amala waniyata illa bisunna. Hayo katika tabi'ina pia wanathibitisha hayo. Lakini pia huyu Yahya ibn Sulaim qala, alisema sa'altu Sufyan ath-Thawri anil iman, nilimuuliza Sufyan ath-Thawri kuhusu imani, faqala, akasema qawlu wa amal, imani ni kauli na matendo. Wasaltu Ibn Jurayj, nilimuuliza Ibn Jurayj pia, faqala, akasema qawlu wa amal. Wasaltu Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn Uthman faqal qawlu wa amal, na akasema imani ni kauli na matendo. Wasaltu Nafi' ibn Umar faqala qawlu wa amal. Wasaltu Malik ibn Anas, nilimuuliza Malika ibn Anas, Malik ibn Anas, nilimuuliza Malik ibn Anas kuhusu iman, faqal qawlu wa amal, akasema ni kauli na matendo. Wasaltu Fudaila ibn Iyadh, nilimuuliza Fudaila ibn Iyadh faqala, na akasema qawlu wa amal, imani ni kauli na matendo. Wasaltu Sufyana ibn Uyayna, nilimuuliza Sufyana ibn Uyayna naye akasema qawlu wa amal, ni maneno na ni kauli na amal, kutamka na matendo. Kisha nilimuuliza Humaidiyu, wasamitu Wakian, pia nilimsikia Wakian yaqul, akisema ahlu sunnati yaqulun anna al-imanu qawlun wa amalu walmurji'atu yaqulun anna al-imanu qawlun Wajahamiyatu yaqulun anna al-imanu ma'rifa. Waqia anasema hakika ahlu sunna wanasema al-imanu qawlu wa amal, kama ambavyo nimetaja katika taarifu huko nyuma. Na murji'a wanasema al-iman ni qawlu. Murji'a wanasema imani kutamka tu la ilaha illallah. Na jahamia wanasema iman ni qawlu, imani al-ma'rifa ni kumjua Allah peke yake. Sasa inshallah hapa darasa inayokuja tutaanza sasa kutaja baadhi ya majina, na kumkumbuke huko mwanzo tumeanza Imam Bukhari amesema niliodiriki wanaochuoni zaidi ya 1000 ahli sunna wote wakisema al-iman qawlu wa amal. Kwa hiyo wanaotoa matendo katika iman hao wametoka katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa, bali pia wanaosema matendo ni sharti fi kamal iman pia wametoka katika manhaji, wamepinda katika taarifu hii. Bali ahli sunna wanasema matendo ni sharti katika kusui iman, matendo yanaingia yale matendo ambayo yanaingia katika usulul iman. Kuna matendo ambayo yanaingia katika wajibatul iman, tutakuja kuizungumzia hayo baadaye inshallah. Mpaka hapa darasa letu linaishia hapa. Tuko katika taarifatul iman na kujua makundi na tofauti imetokea kati ya ahli sunna na makundi mengine kuhusu maelezo na kuhusu taarifu ya iman. Wanaoingiza matendo katika iman na matendo haya yakawa ni sharti katika kusui kwa imani, hao ni ahli sunna wal jamaa. Mdo kwa matendo katika matendo yapo matendo yanayoingia katika usulul iman, kuna mengine ya matendo yanayoingia katika wajibatul iman. Wanaotoa matendo ambayo yanaingia katika usulul iman wakayatoa matendo katika iman, au wakasema matendo yale ambayo ni usulul iman ni shartu fi sihhati iman, au ni ahli sunna. Wakasema matendo ni shartu fi kamal iman, kukamilika iman, hawa pia nao wamepinda katika taarifu hii. Inshallah tutaendelea na darasa hili, lifuatilieni kwa ukaribu ili tujue sasa sisi yapi tuitakidi na yapi tuyaseme. Na hapo ndio utaona sasa kamzozo haka kapo kwa ahli sunna wal jamaa. Tunaanzia kuhusu maelezo kuhusu iman mnaposoma nguzo za imani zile sita. Ya kwanza kabisa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa sasa ndio imani inaanzia hapo. Aqul qawli hadha billahi tawfiq. Wa sallallahu nabina Muhammad. Na nataka saidieni kuitawanya kwa katika sehemu mbalimbali ili watu waweze kufaidika na taarifati hizi na hizi ambazo tunaenda, angalau tujue kwamba je, haya makundi kwa nini wakatofautiana, kwani tofauti iko wapi? Tunaanza kubaini tofauti zinaanzia hapa. Wabillahi tawfiq. Sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.